Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Naam, leo tena nimekuletea somo la mvuto wa ajabu kabisa katika mahaba. Ikiwa kuna mtu unamuhitaji, unamtaka, lakini mtu huyo kidogo ni mgumu, anasumbua, basi hebu tumia na njia hii insha Allah, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, alafu utuletee mrejesho hapa. Naam, utakopi kitu hiki kama namna kilivyo navyokiweka hapa. Naam, utaandika kama jinsi ambavyo unaona hapa. Naam, namna hii, alafu utuletee mrejesho hapa namna hii, namna hii, kisha utakopi namna hii, namna hii, namna hiyo, kisha utakuja utamalizia namna hii, namna hii, namna hiyo, namna hii, namna hii. Naam, kisha utaandika jina la mhusika hapa, mfano Samwevillah. Jina la mtu unayeliandika hapa, jina hilo ni sharti liwe la kwake na la mama yake. Mfano hapa Samwevillah, iwe ni Kiswahili, Kiarabu, Kichina, lugha yoyote waweza ukatumia. Labda hapa Samwevillah, mfano jina ni hili hapa, jina lako na la mama. Naam, ukishamaliza utaratibu huu kama jinsi ambavyo unaona. Jamani, haya ni mahaba makali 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 mno. Jaribu, tumia, fanya na ufanikiwe, utuletee mrejesho insha Allah. Kisha hapa chini utaandika kama ifuatavyo, namna hii. Naam, lakini sharti tarasimu hii ama wakifu huu uandike kwa kutumia wino wa bluu kama namna unavyoona. Wino huo utakaotumia uwe ni wino wa bluu, kama ni kalamu ya bluu, kama ni makapini ya bluu, basi insha Allah tutafanya kama namna unavyoona hapa. Wapo watu wengi wanasema wanahangaika, watu wanawahitaji watu wapenzi, lakini hawafanikiwi. Hapana, tumia tarasimu hii, tumia wakifu huu kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, utapata kuona maajabu makubwa. Naam, kisha utafute ubani dhuhura